Kwa majina naitwa Eberhad Mwarongo, ni mtendaji mtaa wa Mwanza Road, kata ya Mbugani. Tukio la leo hili ni mtu amefariki akiwa nyumbani kwake. Na yeye amepatikana amefariki, alikuwa amejifungia milango, lakini kwa haraka haraka sababu inaonekana ni pombe kali. Inaonekana alikunywa pombe kali jana usiku, sasa akashindwa kujicontrol au kujilinda mwenyewe na ile pombe yake aliyokunywa alivyokuwa amelewa, akashindwa kujicontrol au kujilinda. Basi inaonekana alivyofika ndani, labda si mazingira ndani alikuwaje, alidondoka au alikuwa amezidisha pombe, haijulikani na yenyewe. Na yenyewe tunasubiri uchunguzi ufanyike ili tujue kwamba umauti wake umemkuta katika hali gani, ila chanzo ni pombe kali.
Mimi naitwa Yusuf Maulidi Rashid, napatikana hapa Rufita shule ya msingi. Kwamba tukio limetokea, mimi sipo, niko kazini, asubuhi kurudi ndio nimekuta tukio kama hili. Mimi nimekuta watu wamejaa tu, baada ya kujaja kuna nini? Kuna mwenzetu humu tangia asubuhi hajatoka. Na kawaida yake huwa anatoka asubuhi, unaona. Sasa sijui nini kilichomkumba humu. Sasa mimi ndio nikasema kwamba sasa kama ni hivi ni tatizo, basi hebu kujaribu kusukuma mlango mgumu, kusukuma mgumu, jamani twendeni kwa mwenyekiti. Tukaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti tukamkuta, tukaja naye mpaka hapa. Kufika hapa mwenyekiti basi akafanya naye kazi yake, kufungua mlango, tukaambatana naye kuingia ndani, kuta ameshafariki. Swala la pombe ni kweli ni mzoefu muda mrefu anakunywa, na hata yule huwa anafanya naye kazi huwa anamkataza mara kwa mara, pombe za namna hii bwana acha nazo, lakini hasikii. Yeye alikuwa anafanya kazi haya makslepa haya mavyuma, ehe, mpimaji mavyuma anapima, basi akija mtu anampimia anampa hela. Ehe.
Na alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Kondo. Kondo ndio lilikuwa limejulikana hilo Maarufu, ehe.
Jina maarufu hapa.
Kondo.
Na kwao labda mzaliwa ni wa wapi au hapa hapa mazingira yale kwa ndio nyumbani kwao rasmi?
Rasmi kabisa na ndugu zake walikuja mpaka hapa Isevya. Ehe, Isevya ndio huko kwao.